Itachukua muda mrefu na bidii na kujifunza na maombi ndipo uweze kuupata uponyaji ambao ni wako kwa sababu ya damu ya Kristo. Kile tulicho nacho kihalali kama thawabu kutoka kwa Mungu, sharti tujifunze jinsi ya kukitumia katika maisha yetu ya kila siku. Na wakati mwingine watu huchanganyikiwa kwa sababu wanasema, lakini ulisema Yesu aliniweka huru. Sasa mbona basi siko huru? Ulisema kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Kwa nini basi ningali katika hali mbaya? Ulisema kwamba angenipa taji la maua badala ya majivu, lakini mbona maisha yangu yanasambaratika? Kwa sababu mambo hayo yote ni ya kila mmoja wetu. Kila mtu anayeangalia TV, umeumizwa, kuna mtu alikunyanyasa, alikutumia vibaya, umeachwa, umesalitiwa, watu wa rika lako walikubeza, umekataliwa, iwe ni kitu gani, na sasa hivi umejeruhiwa kihisia, kile ninachoweza kuita mtu aliyevunjika moyo. Habari njema ni kwamba tayari Yesu amekuweka huru.